Katika wiki hii ya huduma kwa wateja, NSSF tunaungana na taasisi na wenzetu na taasisi mbalimbali ulimwenguni ambao wanatoa huduma kwa wateja, kuungana na wenzetu kwenye kutoa huduma kwa wateja. Wiki hii NSSF tutajikita zaidi kwenye kutoa huduma kama ilivyokuwa kawaida yetu. NSSF mbali na kuandikisha wanachama, kukusanya michango, kuwekeza pamoja na kulipa mafao, kitu tunakuzingatia hasa kikubwa customer focus. Sisi mteja kwetu ndo kipaumbele chetu, kwa sababu sisi tupo kwa ajili yao. Yaani bila wao hakuna NSSF, hakuna wafanyakazi, hakuna shirika. Kwa hiyo sisi kipaumbele chetu ni members wetu ambao ni wateja wetu. Kama ilivyokuwa mfuko wenyewe ulivyo, NSSF tunahudumia sekta binafsi na sekta isiyokuwa rasmi. Kwa hiyo sekta isiyokuwa rasmi, ndugu mwandishi, hapa tunazungumzia wale ambao wamejiajiri wenyewe, madereva wa bodaboda, madereva wa bajaji, mamalishe, wakulima, wavuvi, wafugaji, wale wote watu ambao kipato chao kinatokana na wao kuamka asubuhi kwenda kujitafutia, sio wale ambao wana ajira za mikataba. Lakini vile vile sekta binafsi tunazungumzia wale watu ambao wameajiriwa, anasema zile formal, ajira zao zimekuwa formalized. Hawa ambao wanafanya kazi kwenye makampuni binafsi kama vile wale wa jamaa zetu wa makaa ya mawe na sehemu zinginezo. Hizo ndio lengo letu hasa ndani ya mwaka wa fedha huu, kuwafikia, kuwaandikisha members 3,600 kutoka sekta binafsi, sekta isiyokuwa rasmi, 2,400 kutoka sekta inaendeshwa kutoka, huu mfuko unaendeshwa kutokana na sheria na hizo kanuni zilizowekwa. Kwa hiyo watu wajiunge na NSSF, lakini vile vile wakishajiunga na NSSF kuna kuelimishwa kila siku, kila wakati kutokana na mabadiliko ya sheria, mabadiliko ya kanuni, mabadiliko ya sera. Kupitia hivyo vitu vinavyobadilishwa, nao vivyo watakuwa na uwezo kuelewa zaidi mfuko unaendaje. Lakini vile vile kuna watu vile ni watoe hofu, kuandikishwa NSSF ni bure, na vile vile huduma zetu sisi huduma hazilipiwi. NSSF tunaposema kwamba tunasema sisi tunatoa ni kipaumbele wateja wetu, ndio maana hata mifumo yetu sisi ya utoaji huduma tumeingiza kwenye mifumo ya kiteknolojia, tunasema TEHAMA. Unaweza kaangalia taarifa zako za NSSF kwenye simu yako ya kiganjani, kwenye zile WhatsApp tuna namba zetu zile 0756 140 140, utaisave hiyo namba, utakuwa unapata taarifa yako kupitia WhatsApp. Lakini vile vile kuna NSSF taarifa ambayo itakuwa ni namba 12, ni 15 200. Ukiwa nayo ndani ya simu yako, ukiwa na salio, utaweza kupata taarifa zako za NSSF. Kuna wale waajiri wetu ambao wako mbali kidogo na mkoa wetu na ofisi zetu, wanaweza wakafanya malipo kupitia zile portal, employers portal, na wakapata receipt na wakaweza kudistribute kabisa michango ya wafanyakazi wao katika akaunti zao. Lakini sambamba na hiyo vile kuna members portal. Hiyo ndio mtu anaona taarifa zake kabisa, anaona michango yake, anaona kila kitu chake, taarifa zake sahihi anaziona kupitia hiyo members portal. Lakini vile vile nitoe rai kwa wanachama wetu kuwa tunakuwa tuna tabia kuangalia taarifa zetu za mara kwa mara za NSSF, ili pindi mtu anapohitaji mafao au anapokuwa ameshastaafu anakuja kufuatilia mafao yake, taarifa zinakuwa sahihi sana na tunaweza kumhudumia vizuri sana. Karibie NSSF, tunajenga maisha yako ya sasa na baadaye.